Bwana Yesu ninakupa heshima, Mungu wangu ninakupa heshima na sifa. Bwana ninakupa na sifa. Hebu inua mikono yako kwa Bwana, mwabudu Mungu. Takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, hizo mbingu na dunia zimejaa utukufu. Takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, hizo mbingu na dunia zimejaa utukufu. Ninakupa, nakupa heshima na sifa zote. Bwana Yesu ninakupa heshima na sifa zote. Ewe Bwana Mungu wangu ninakupa heshima na sifa zote. Ewe Bwana, Bwana Yesu ninakupa
Heshima na sifa zote, ewe Bwana kweli.
Ramashanda Rabose, Ramashanda Ramasanda Rabose, Ramashanda Ramasanda, Ramashanda Ramasanda Ramase, Ramashanda Ramasanda Ramase, Ramashanda Ramasanda Rama. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Ramashanda Raboseke, Rapakashanda, Ramashanda Raboseke, Ramashanda Rama, Rapokoshanda Rama, Ramashanda Rabo, Ramashanda, Ramashanda, Rapokoshanda, Ramashanda Rama, Ramashanda Raboseke, Roboshanda Rama, Ramashanda Raboseke, Ramashanda Ramasanda, Ramashanda Raboboseke, Ramashanda, Ramashanda Ramaseke, Ramashanda Roboseke, Ramashanda Ramasanda Raboseke. Mwadhimishe Bwana, achia moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Tunakuadhimisha Mungu wetu, tunaliadhimisha jina lako takatifu, tunakuadhimisha Bwana, tunakuadhimisha, tunakuadhimisha Mungu aliye hai, tunakutukuza Mfalme, tunakubariki Mfalme wa amani.
Mwadhimishe tu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nguvu zako. Pokea sifa na heshima na utukufu. Tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi usiku wa leo. Tuko mbele zako, tunakuadhimisha Mungu uliye hai. Tunakuabudu katika Kristo Yesu. Tunakuhimidi mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mungu uliyekuwako, Mungu uliyeko, Mungu utakaye kuwepo milele. Sante kwa fadhili zako, sante kwa wema wako, sante kwa uaminifu wako, sante kwa ukuu wako, sante kwa nguvu zako. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Enzi ni yako, mamlaka ni yako, utukufu ni wako. Tunakubariki kwa fadhili zako. Sante kwa neema yako, sante kwa ukuu wako, sante kwa nguvu zako. Tunakuadhimisha e Bwana, tunakuinua Mfalme, tunakubariki Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa na heshima, kwa maana unastahili.
Hakuna kama wewe. Peke yako Bwana, peke yako Mfalme wa wafalme, mwenye
Ribo sekerebo. Remonda rabo sekerebo. Rama, Rama. Riki ki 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 ki.
Amen. Amen. Hallelujah.
Yarararara sererererere.
Utukufu ni wako. Hallelujah. Utukufu ni wako. Hallelujah.
Jesus.
Utukufu ni wako. Hallelujah. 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 Enzini. Hallelujah. Enzini yako. Hallelujah. Enzini yako.
Jesus.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Utukufu, utukufu ni wako. Hallelujah. Utukufu, utukufu ni wako. Utukufu ni wako. Utukufu ni wako. Oh, hallelujah. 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 Utukufu ni wako, mwambie tena. Utukufu ni wako. Hallelujah. Utukufu ni wako. Hallelujah. Utukufu ni wako Bwana. Wote ni wako. Hallelujah.
Tunakuinua kwa fadhili zako. Asante kwa wema na uaminifu na ukuu na nguvu zako. Pokea utukufu kwa maana unastahili. Ni Mungu wetu, hatuna Mungu kama wewe. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa tangu sasa na hata milele. Asante Roho Mtakatifu kwa saa hii. Kile ulichokusudia usiku wa leo tusemeshe tena sasa na mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako. Sifa na heshima tunakupa kwa maana unastahili. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa saa hii nzuri aliyotupa. Hakikisha mwenzio hasinzii, hakikisha halali. Bado tuna masaa machache ya kukaa mbele za Bwana na utukufu wake. Amen. Amina. Kwa wasionifahamu, naitwa PASCHAL MASSENGE, ninatokea parokia ya Epifani Kijichi, mwalimu kwenye jimbo la Dar es Salaam, Charismatic Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa ya jioni na usiku huu wa leo, kesha wa utukufu mkuu, na tuna masaa machache tunaenda kuona utukufu wa Mungu ukijifunua katikati yetu. Kwa hiyo nina mambo machache tu ya kukueleza hapa. Tutaingia kumwabudu Mungu na kumwomba, lakini zaidi sana Mungu afunue utukufu wake kwenye maisha yetu. Amen. Haleluya. Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema umuhimu wa kutumia damu ya Yesu katika kumwabudu Mungu ili uone utukufu wake. Umuhimu wa kutumia damu ya Yesu katika kumwabudu ili uone utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Umuhimu wa kutumia damu ya Yesu katika kumwabudu ili uone utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Ina mambo kama matano au manne ambayo nataka niyaweke mbele yako kwa dakika hizi, alafu tutaomba. Kwa wale ambao wanafuatilia, tumekuwa na somo la mwaka la ambao Mungu ametupa kama huduma ya weekend, ambao mimi ni mratibu wake, na baada ya kuteuliwa na kuomba, Mungu alitupa neno la mwaka 2024, na ndani yake kuna vitu ambavyo tunaenda navyo. Wale ambao wamekuwa wakihudhuria Jumamosi na Jumapili Emmaus wanaelewa tumeweka msingi kwa siku mbili, na baadaye na Jumapili tutaendelea. La ujumbe tulionao wa mwaka ni 2024, mwaka wa kujiliwa na Bwana. 2024, mwaka wa kujiliwa na Bwana. Na kwa sababu tunaongelea habari ya utukufu wa Mungu, tasoma mstari ambao Mungu ametupa wa mwaka. Kuna vitu vichache nitaviangalia pale, alafu tutaingia kwenye somo la leo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tunataka tuangalie somo ambalo mstari ambao Mungu ametupa kwa mwaka huu ni Habakuki. Haitofautiani na kitu ninachotaka kusema, ndio maana nataka tuanzie hapo. Habakuki sura ya 3 mstari wa 3 anasema, Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani. Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa zake. Ndani ya huu mstari ndiko tulikotoa neno la mwaka wa kujiliwa na Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunataka tuangalie jambo la kwanza, maana ya utukufu. Tunaposema Utukufu wa Mungu tunamaanisha nini? Sasa tumesema huu ni usiku wa utukufu mkuu. Tunapozungumza habari ya utukufu wa Mungu au unaposikia neno utukufu wa Mungu, maana yake nini? Sasa ziko tafsiri nyingi, lakini tafsiri ambayo nataka tuende nayo, aonekane na ajulikane kwamba yupo. Utukufu wa Mungu ni Mungu kujifunua katika mwili ili watu wajue kwamba yupo, ili aonekane na ajulikane ya kwamba yupo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni Mungu kujifunua katika mwili ili ajulikane na kuonekana ya kwamba yupo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa Mungu kuwepo ni kitu kingine, lakini kujifunua kwamba yupo ni kitu kingine. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Takuonyesha polepole. Mungu kuwepo ni jambo lingine, lakini kujifunua kwamba yupo ni kitu kingine. Akijifunua lazima utukufu wake uonekane. Kwa hiyo anaweza akawepo na asijifunue, na akiwepo bila kujifunua hautaona utukufu wake, hautaona ule utukufu unaomfunua kwamba yupo. Lakini akiwepo na akaamua kujifunua, utauona utukufu wake. Sasa anaposema Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani, utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa zake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa anaposema Mungu alikuja kutoka Temani, haimaanishi kwamba hakuwepo. Haleluya, haleluya. Haimaanishi kwamba hakuwepo, lakini aliamua kujifunua kutokea Temani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko kila mahali wakati wote. Kwa aliposema alikuja, haimaanishi kwamba hakuwepo. Kwa anaposema alikuja, haimaanishi kwamba kuna mahali alikuwa alafu akaamua kuja. Tumsifu Yesu Kristo. Ila anachomaanisha ni kwamba alikuwepo, lakini hakujifunua ili ajulikane kwamba yupo. Lakini ilipofika saa ya kujifunua, akajifunua kutokea Temani. Ili nini? Ijulikane kwamba yupo. Na alipojifunua, cheki kilichotokea. Biblia inasema alipojifunua, ghafla utukufu wake ukaijaza mbingu. Utukufu wake maanake nini? Kuonekana kwake kwamba yupo, uwepo wake kuonekana katika mwili ya kwamba yupo, na akaonekana kutokea Temani. Na utukufu ulipojifunua, kilichotokea kingine nini? Dunia nzima ikajawa na sifa zake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kukutana na utukufu wa Mungu usimsifu. Utukufu wa Mungu ukijifunua mahali, ghafla watu wanagundua Mungu yuko hapa. Alafu wakishagundua Mungu yuko hapa, ghafla ndani yao wanapata maneno ya kumwambia ambayo kabla hawakuwa nayo. Ndani yao wanapata sifa za kumweleza Mungu, kwa sababu ule utukufu wa Mungu unamfunua Mungu jinsi alivyo katika utakatifu wake, katika enzi yake, unamfunua katika uwezo wake, unamfunua katika nguvu alizo nazo, unamfunua katika mamlaka aliyonayo, unamfunua umuone Mungu na kumjua yeye ni nani.
Na utukufu ukishamfunua kwa staili hiyo, kadri utakavyoona na kujua na kung'amua yeye ni nani, na kung'amua nafasi aliyonayo, na kung'amua mamlaka aliyonayo, na kung'amua nguvu alizonazo, na kung'amua uwezo alionao, kadri unavyong'amua ndani yako ndivyo sifa zake zinajaa ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana ukiona unakosa maneno ya kumwambia Mungu saa unamsifu na saa unamwabudu, uwe na uhakika hajajifunua bado. Ukiona unatafuta maneno ya kumwambia saa unamsifu, ukiona unatafuta maneno ya kumwambia saa unamwabudu, uwe na uhakika hajajifunua kwenye hayo mazingira ya kwamba yupo. Utukufu wake haujaonekana, hajajidhihirisha uwepo wake kwamba yupo. Si kwamba hayupo. Inawezekana yupo, lakini hajaamua kujifunua. Lakini akijifunua, hutafuti cha kumwambia. Haleluya, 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 haleluya. Unasema kwa namna gani? Nenda kasome Isaya sura ile ya 6, tunaifahamu. Isaya aliona maono, akaona kiti cha enzi mbinguni na Mungu amekaa juu yake, amezungukwa na maserafi na makerubi. Na Biblia inasema utukufu wake ukajaza hekalu. Alafu anasema kulikuwa na makerubi upande wa kushoto na wa kulia. Alafu anasema wakati Isaya anatazama wale makerubi wakawa wanaitana takatifu, takatifu, takatifu. Hajasema wakawa wanaimba mtakatifu, mtakatifu. Anasema walikuwa wanaitana mtakatifu, mtakatifu. Kuitana na kuimba ni tofauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikusomee, haipo kwenye notes zangu, lakini ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee Isaya sura ya 6. Anasema hivi: katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikajaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Sasa angalia anachosema, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili walifunika nyuso zao. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na utukufu ambao hawawezi kumwona Mungu moja kwa moja. Hawana uwezo wa kumwangalia Mungu moja kwa moja. Kwa wanamwangalia kidogo, wakizidiwa na ule utukufu wanafunika nyuso zao. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Unasema kwa namna gani? Biblia inasema kuna saa Yesu akiwa mlimani na kina Petro aling'aa, mavazi yake yakawa meupe, uso wake ukang'aa kama jua. Huwezi ukatazama jua linalowaka mchana, jua kali ukatazama kwa muda mrefu. Kwa walikuwa wanaangalia ule utukufu ambao umemfunika Mungu pale, alafu wakiangalia kuna kitu wanakutana nacho kwa namna ambavyo hawawezi kuendelea kuangalia, wanafunika kwanza nyuso zao kwa mabawa 6. Alafu anasema hivi, kwa mawili walifunika nyuso zao, na kwa mawili walifunika miguu yake, na kwa mawili waliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kilichotokea? Walikuwa na mabawa 6, mawili wanafunika nyuso zao, mawili wanaruka, wakitua mawili wanafunika miguu. Kwa nini? Hata pale walipokuwa Walikuwa hawawezi wakakanyaga kwa miguu yao sababu ya utakatifu uliokuwepo pale, utukufu uliokuwa umefunika pale. Alafu cheki wanachosema, wakaitana wao kwa wao. Hawakuwa wanamuita Mungu mtakatifu, walikuwa wanaitana wao kwa wao. Alafu wanaitana kwa kuambiana mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wa kushoto anajaribu kumwambia wa kulia, kuna kitu nimeona ambacho wewe hujaona. Na wa kulia anajaribu kumwambia wa kushoto, kuna kitu nimeona ambacho wewe hujaona. Kila mtu anafikiri kwamba ameona ambacho mwenzie hajaona, na mwenzie anafikiri ameona ambacho mwenzie hajaona. Anataka kumweleza alichoona na huyu anataka kumweleza alichoona. Wanakosa lugha ya kuelezea walichoona, wanaishia kuishia kusema ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Dunia yote imejaa utukufu wake. Kitu gani wamekutana nacho? Wamekutana na utukufu wa Mungu ambao hawawezi kuuelezea kwa jinsi ya kawaida. Kila mmoja anajaribu kumwonyesha mwenzie, kuna kitu nimekiona ambacho sina uhakika kama kwenye kona hiyo umeona, na mwingine anamwambia nimeona ambacho sina uhakika kama wewe umekiona. Kwa hiyo wanaishia kuelezea wakisema ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Wamekosa lugha ya kuelezea wanachokiona mbele zao wakati Mungu amejifunua kwao. Haleluya, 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 haleluya. Kwa ni Mungu kujifunua katika mwili ili aonekane kwamba yupo, ajulikane kwamba yupo. Ndio maana ya utukufu. Na akishaonekana namna hiyo, sifa zake zinajaa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Okay, twende kwenye Injili ya Yohana. Twende kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu wa 14. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 alafu wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Twende mstari wa 14. Naye neno akatoa mwili akakaa kwetu, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, aliyejaa neema na kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu gani anajaribu kutuambia? Anajaribu kutuambia kwamba mwanzo kulikuwako na neno, neno alikuwako kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Alafu cheki anachosema, huyo neno ambaye ni Mungu, huyo neno ambaye alikuwako kwa Mungu, huyo neno ambaye alikuwa Mungu, huyo neno ambaye vyote vilifanyika kwa yeye, akatoa mwili akakaa kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Alipotoa mwili na kukaa kwetu, tukauona utukufu kama wa mwana wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Tuliuona utukufu saa ngapi? Tuliuona utukufu pale ambapo neno amefanyika mwili akakaa kwetu. Tuliuona utukufu saa ngapi? Tuliuona utukufu pale ambapo Mungu amechukua mwili akaamua kukaa kwetu katika hali ya kibinadamu. Mungu ametoa mwili akaamua kukaa kwetu katika hali ya kibinadamu. Utamwita jina lake Immanueli, manake Mungu pamoja na wanadamu. Kwa nini anakaa katikati ya wanadamu? Sio tu anakaa, anakaa katika hali ya kujifunua ili wauone utukufu wake. Na alipotoa mwili akakaa kwetu kwa jinsi ya kimwili, tukauona utukufu wake kwa jinsi ya kimwili. Haleluya, haleluya. Maana ujio wa Yesu duniani ni Mungu kujifunua katika mwili, ili nini? Ajulikane kwamba yupo. Akijulikana, utukufu wake uonekane.
Utukufu ukionekana apate sifa anayostahili. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu akijifunua katika mwili lazima utukufu wake uonekane. Akijifunua katika mwili lazima utukufu wake uonekane. Utukufu wake ukionekana lazima sifa zake zitokee. Kwa ukiona huna maneno ya sifa, huna ibada ya sifa ndani, huna ibada ya kumwabudu Mungu ndani, maana yake kuna namna Mungu hajajifunua kwako katika mwili. Haitoshi kumjua Mungu katika roho peke yake. Ingekuwa inatosha kumjua katika roho, Yesu asingekuja katika mwili. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maana yake nini? Maana yake kupitia utukufu wa Mungu tuna uwezo wa kumwona Mungu kwa macho ya nyama,
Amina.
sio ya roho, ya mwili. Akijifunua mahali, kila mtu aseme huyu ni Mungu. Hata yule ambaye hamjui aseme huyu ni Mungu. Hata yule ambaye alikuwa anampinga aseme huyu ni Mungu. Hata yule ambaye hajui ulimwengu wa roho ni kitu gani aseme huyu ni Mungu.
Amen.
Kitu gani kimetokea? Ameamua kujifunua katika mwili. Unasema kwa namna gani? Nenda kacheki. Wakati Eliya anabishana na manabii wa Baali, waliweka sadaka, kila mtu akaomba kwa Mungu wake, wakasema Mungu atakayejidhihirisha katika moto ajulikane kwamba ni Mungu. Hawakuwa wanasema aonekane kiroho, hawakuwa wanasema waone maono, walimtaka ajidhihirishe katika mwili, moto wake wakiwa wanaona. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Si swala la kiroho, ni swala la kiroho kuja kwenye mwili. Ni Mungu aliyeko kwenye ulimwengu wa roho kujifunua kwenye ulimwengu wa mwili, ili kila mwenye macho amuone. Cheki alivyojifunua kwa ule moto. Wale ndugu walihubiriwa injili na Eliya wakanyamaza. Biblia inasema hawakujibu neno lolote, hawakujibu chochote. Eliya alipoona hawajibu chochote kwa injili aliyowaambia, akawapa mtihani, tutoe sadaka. Wekeni ng'ombe wa kwenu na mimi nitaweka wa kwangu. Kila mtu aombe kwa Mungu wake. Mungu atakayejifunua kwa moto awe ndiye Mungu. Walichokuwa wanataka nini? Ili tumalize ubishi, tuachane na swala la rohoni, tuombe Mungu ajifunue mwilini. Haleluya. Kwa sababu rohoni saa nyingine wewe ukimwambia habari za rohoni mtu ambaye asiyejua mambo ya rohoni anaona ni hadithi za kusadikika, hawezi akakuelewa kirahisi. Lakini ikitokea kwenye mwili, hata kama hataki kuelewa ataelewa. Ndio maana walipoomba, moto uliposhuka ukateketeza ile sadaka, hakuna mtu aliyewaambia kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu, lakini walianguka chini wote, wakapiga magoti, wakasujudu, wasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sio tu kwamba wameambiwa, wameona wenyewe utukufu wa Bwana ulioshuka mahali pale na moto ulioshuka ukalamba ile sadaka. Hakuna namna ambavyo wangeweza kumtukuza huyo Mungu, kwa sababu kajifunua kwa utukufu wake. Hata kama si Mungu wa kwao, lakini watamtukuza kwa sababu wameona utukufu wake. Haleluya, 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 haleluya. Usije ukafikiri ni kitu cha kawaida Mungu akiamua kujifunua kwenye mwili. Nenda kasome habari za Yona wakati yuko kwenye merikebu, wamepata msukosuko baharini, wakahangaika, wakatupa shehena za watu, wakapata hasara. Baadaye wakauliza, Yona akasema shida ni mimi, nifungeni mnitupe kwenye maji. Walipomtupa kwenye maji, Biblia inasema bahari ikawa shwari. Cheki kilichotokea. Wale watu hawakuwa Wayahudi, hawakuwa Wayahudi. Biblia inasema wakamtukuza Mungu wa Yona, wakamtolea na sadaka. Unamtoleaje sadaka Mungu usiyemjua? Ni kwa sababu ameamua kujifunua kwenye mwili. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa hiyo sema nasi tukaona utukufu wake. Tuliuona saa ngapi? Baada ya neno kutwaa mwili na kukaa kwetu, baada ya Mungu, baada ya Emmanuel kuja kwetu, Mungu pamoja nasi akatwaa mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wa Mungu. Tuliuona saa ngapi? Saa Yesu ametoa mwili akaja kwetu kama binadamu. Maanake Mungu alipojifunua kwa mwanadamu kwa jinsi ya mwili. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, Isaya 40. Isaya 40. Isaya 40 mstari wa 5. Isaya 40 mstari wa 5 anasema hivi: na utukufu wa Bwana, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili. Hebu sema wote wenye mwili. Hajasema wote waliookoka. Haleluya.
Amen.
Hajasema wote waliookoka. Hajasema wote walio rohoni. Hajasema wote wenye Roho Mtakatifu. Amesema wote wenye mwili watauona. Watauona wapi? Kwenye mwili. Watauona wapi? Katika mwili. Kitu gani najaribu kuambia? Mungu ana uwezo wa kutokea kwenye mwili akaonekana kwa utukufu wake. Nasema utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja. Watauona wapi? Katika mwili. Hata kama watamkubali, lakini kwamba yupo, watakuwa na uhakika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anachotafuta Mungu nini? Anaposema habari ya utukufu mkuu, manake nini? Anataka tutembee kwenye level ya utukufu. Anataka tutembee kwenye level ya utukufu utakaomfunua kwenye maisha yetu ya kila siku, utukufu utakaomfunua kwenye mazingira yetu ya kila siku, utukufu utakaomfunua kwenye kila tunachofanya kila siku. Tutembee kwenye level ya utukufu kiasi kwamba atakuwa anaonekana kwa jinsi ya kimwili katika maisha yetu, na si kwa jinsi ya kiroho peke yake, kwa jinsi ya kimwili, ili kila mwenye macho, kila mwenye mwili atauona utukufu wa Mungu, hata kama hatamkubali kama Mungu wake, hata kama hatakubali kumwabudu Mungu aliye naye, lakini kwamba ni Mungu na yupo, atakuwa anajua.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Kitu gani Mungu anataka kusema? Hataki umjue peke yako, anataka waliokuzunguka wamjue. Si swala la kumpokea. Kumpokea ni kitu kingine, kumjua kwamba yupo. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kumjua kwamba yupo. Wakishamjua kwamba yupo, ile hofu ya Mungu ikiwafunika, roho ya uchaji ikikaa juu yao, Mungu anapata nafasi kwenye mazingira, na wewe mwenyewe unapata nafasi kwenye mazingira, hata kama wamkubali. Okay, ngoja nikwambie kitu. Wakaldayo walikuwa wanajua habari za Mungu wa Daniel, Mungu wa Shadraki, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Abednego. Walikuwa wanajua habari za Mungu wao, pamoja na kwamba walikuwa hawamwabudu, lakini walikuwa wanajua habari za Mungu wao, na wanasema hawa watu huwezi kuwapata isipokuwa kwa desturi ya Mungu wao. Kwa nini? Walijulikana wao pamoja na Mungu wao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kitu gani Elia alikuwa anatafuta? Alikuwa anatafuta si manabii wa Baali, Hata kama hawatarudi kwa Mungu wa Israeli, lakini wajue yeye ndiye Mungu. Wakishajua yeye ndiye Mungu, kuna heshima watampa hata kama hawatamkaribisha nyumbani kwao. Kuna heshima watampa hata kama hawatamkaribisha ndani ya mioyo yao. Watampa heshima kwa kuwa wanajua yeye ni Mungu. Inabaki uchaguzi wa kwao kumkubali au kuendelea kumkataa, lakini kwamba yeye ni Mungu wanajua. Wakishajua namna hiyo, ghafla na Eliya anapata heshima. Haleluya, haleluya. Unasema kwa nini? Cheki maombi aliyoomba, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu na ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na ijulikane kwamba wewe ni Mungu, lakini usiishie kujulikana peke yako. Ukishajitambulisha kwa watu wakakufahamu kama Mungu, nitambulishe na mimi kwao kwamba mimi ni mtumishi wako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa fikiri, Mungu wako anatambulika mahali, anajifunua, watu wanaona utukufu wake, wanamtambua kama Mungu hata kama hawamtaki. Alafu ghafla wanatambua na wewe ni mtumishi wa huyo Mungu. Heshima watakayompa watakupa na yeye kwako. Shida ni pale unapotambulika kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu alafu hawamjui Mungu wako, hawajawahi kumuona, alafu unadai wakupe heshima kutoka wapi? Sasa kama ni Mungu na wao wana wa kwao, kama ni mtumishi wa Mungu na wenyewe ni watumishi wa Mungu wa kwao. Kwa hiyo huwezi ukawatishia kuambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Na yeye ni mtumishi wa Mungu kwenye Mungu wake. Swali ni mtumishi wa Mungu yupi? Wamjue kwanza Mungu unayemtumikia kwamba ni Mungu wa staili gani, ni Mungu wa namna gani. Wamjue kwanza Mungu unayemtumikia ni Mungu wa kiwango kipi, alafu wakishamjua Mungu wa kwako, alafu wakakujue kama mtumishi wake, wakimkubali huyo Mungu wanakukubali na wewe, wakimpa heshima wanakupa na wewe, wakimhofu huyo Mungu wanakuwa na hofu mbele zako pia, kwa sababu kile watakachokijua kwa Mungu wako watajua kiko na kwako. Kitu gani kinatokea? Heshima anayopata Mungu kwa kujulikana mahali ulipo ndio heshima utakayopata. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo, ukimfanya Mungu akajulikana kwenye mazingira ulioko, ni mtaji wa wewe kujulikana kwenye hayo mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Okay, point ya pili. Point ya pili. Mtu ameumbwa ili aishi kwenye utukufu wa Mungu. Mtu ameumbwa ili aishi kwenye utukufu wa Mungu. Isaya 43 mstari wa 7. Isaya 43 mstari wa 7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Maana yake nini? Mwanadamu ameumbwa aishi ndani ya utukufu wa Mungu kama samaki anavyoishi kwenye maji. Niliyemuumba kwa ajili. Hebu sema kwa ajili. Unajua kwa ajili maana yake nini? Sababu za kumuumba. Niliyemuumba kwa ajili, lengo la kumuumba kwa ajili ya nini? Ya utukufu wangu. Maana yake nini? Abebe utukufu wangu, aishi kwenye utukufu wangu, akae kwenye utukufu wangu, azungukwe na utukufu wangu. Kwa ameumbwa kwa staili ambayo anatakiwa kuishi kwenye utukufu wa Mungu kama samaki anavyoishi kwenye maji. Na akishakaa kwenye huo utukufu wa Mungu, maana yake Mungu aonekane kwenye maisha yake ya kila siku. Lakini si utukufu wa Mungu akiwa kanisani peke yake. Ni utukufu wa Mungu akiwa kwenye kila mazingira ya maisha yake. Maana yake akiwa nyumbani azungukwe na utukufu wa Mungu, awe kwenye utukufu wa Mungu, akae kwenye utukufu wa Mungu, akiwa shambani na utukufu wa Mungu, yuko kazini na utukufu wa Mungu, yuko barabarani na utukufu wa Mungu. Maanake ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, abebe utukufu wa Mungu, lakini pia akae kwenye utukufu wa Mungu, lakini pia azungukwe na utukufu wa Mungu kwa namna ambavyo mahali popote atakapokuwa utukufu wa Mungu uonekane kwenye maisha yake. Utukufu wa Mungu maana yake nini? Udhihirisho wa Mungu wa kwamba yupo. Maana yake kila mahali alipo amwakilishe Mungu na watu wamuone Mungu kupitia yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa ina maana kama kuna mazingira ambayo Mungu hajaonekana kwenye maisha yetu bado, mwaka wa utukufu wa Mungu haujatusaidia. Tuko mwishoni wa mwaka na unatakiwa ufanye tathmini. So tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuishi kwenye utukufu wa Mungu. Si swala la mara moja, si swala la mwaka mmoja, ni swala la maisha yote, ni lifestyle kwamba tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuishi tukae kwenye utukufu wa Mungu. Paulo akasema, mlapo na mnywapo fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu, mvaapo kwa utukufu wa Mungu. Maana yake chochote mfanyacho fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumeumbwa tubebe utukufu wa Mungu, na tumeumbwa tuishi kwenye utukufu wa Mungu, na tumeumbwa tuzungukwe na utukufu wa Mungu. Kwa maneno mengine, watu ambao hawamjui Mungu wakikuangalia wewe wanamuona Mungu. Kwa nini? Ukibeba utukufu wa Mungu, umebeba udhihirisho wa Mungu. Kumbuka, utukufu ni Mungu kujidhihirisha katika mwili. Kwa hiyo ukibeba utukufu wa Mungu, umebeba udhihirisho wa kimungu ndani yako. Watu wakikutazama wanamuona Mungu. Haleluya. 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 Kwa tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kusudi mojawapo la kuumbwa ni ili tubebe utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. So kilichotokea ni dhambi ilipokuja ilituondoa kwenye level ya utukufu tuliopaswa kuwa nao. Ndio maana somo letu ni damu ya Yesu katika kumwabudu Mungu ili uone utukufu na kuwekea msingi kwa mahali tunakoenda. Dhambi ilipokuja ilimuondoa mwanadamu kwenye kiwango na level ya utukufu aliyopaswa kuwa nao. Kwa tukaishi chini ya kiwango cha utukufu tulichopaswa kuwa nacho. Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Warumi 3:23 anasema hivi: kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hebu sema kupungukiwa. Maana yake hawana tena kiwango cha utukufu walichopaswa kuwa nacho. Okay, ngoja niseme hivi. Kabla ya dhambi, Mungu alikuwa anajidhihirisha kwetu bila kumtafuta. Kabla ya dhambi, Mungu alikuwa anajidhihirisha kwa mwanadamu pasipo kumtafuta.
Dhambi ilipokuja, mwanadamu alimkataa Mungu kwa hiari na akamtii shetani kwa hiari, akapoteza utukufu. Manake utukufu manake nini? Akapoteza ule uwezo wa kumfunua Mungu, ule uwezo wa kumwonyesha Mungu kwamba yupo. Kwa nini? Kwa sababu alipotenda dhambi alitengana na Mungu, na kama alitengana na Mungu hawezi kumfunua Mungu wakati yeye mwenyewe hayuko naye. Haleluya, haleluya. Hawezi kumfunua Mungu ambaye yeye mwenyewe hayuko naye. Kwa kilichotokea, dhambi ilipokuja, Biblia inasema ikatupunguzia kiwango cha utukufu tuliopaswa kuwa nao. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Utukufu wa Mungu kwa mwanadamu unaweza ukapungua. Utukufu wa Mungu kwako unaweza ukapungua. Udhihirisho wake kwenye maisha yako unaweza ukapungua. Ndio maana anaweza akajidhihirisha hapa hapa akanyamaza, akajidhihirisha hapa hapa akanyamaza. Kuna mahali umemwona, kuna mahali unamtafuta mpaka leo hujamuona. Haleluya, haleluya. Wengine hawajaelewa. Kuna watu wamemwona Mungu kwenye ndoa zao, ila kwenye uchumi hawajawahi kumuona bado. Kuna watu wamemwona kwenye uchumi, ila kwenye afya yao wanamtafuta mpaka leo, hawajaona udhihirisho wake kwenye afya zao. Wengine wamemwona kwenye uchumi, lakini kwenye ndoa zao wanamtafuta mpaka leo, wanamuuliza Mungu uko wapi? Ukienda kwenye uchumi unasema kwa kweli Bwana nimekuona, utukuzwe. Unamtukuza Mungu kweli kweli kwa sababu umemwona, lakini ukirudi nyumbani kwenye ndoa unamuuliza uko wapi? Si kwamba hukumuona kule, ulimuona, hapa humuoni. Haleluya, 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 haleluya. Kwa kiwango cha utukufu kilipungua kwenye maisha ya mwanadamu, kwa maana ya kwamba mwanadamu hawezi kupata utukufu wa Mungu, ni mpaka mtafute Mungu na kumrudisha kwenye nafasi aliyokuwa amempa kabla ya dhambi. So kazi mojawapo ya dhambi ilikuja kutupunguzia utukufu wa Mungu, na kama dhambi ilitupunguzia utukufu wa Mungu, toba itaturudishia utukufu wa Mungu. Haleluya. Ndio maana kama hujui matumizi ya damu ya Yesu, ni ngumu sana kutembea kwenye utukufu. Kama hujui matumizi ya damu ya Yesu, ni ngumu sana kutembea kwenye utukufu. Sababu anasema kwenye Warumi hiyo tuliyosoma 24, anasema hivi, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Si kama unaona anachosema, ambaye Mungu amemweka wanahesabiwa haki bure kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye Mungu amemweka kuwa upatanisho katika damu yake. Hebu sema katika damu. Unajua maana yake nini? Maana yake anasema hivi, tunahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amemweka kuwa upatanisho kwa imani katika damu. Kwa imani katika damu. Kwa imani katika damu. Si katika damu peke yake, kwa imani katika damu. Kwa maana ya kwamba imani alionayo katika damu ya Yesu kwamba inaweza kumhesabia haki, Hiyo imani ndio itakayomhesabia haki. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Imani alionayo katika damu ya Yesu juu ya kuhesabiwa haki ili kurudi kwenye utukufu wa Bwana, ile imani katika damu. Biblia inasema tunahesabiwa, ambaye amemweka kuwa kipatanisho katika Kristo Yesu kwa imani katika damu. Maana yake si swala la damu tu, swala la imani katika hiyo damu. Sasa unisikilize, unaweza ukamwamini Yesu usiamini anachosema. Wengi wanasema mimi namwamini Yesu, wakifikiri wanaamini kila eneo la Yesu. Si kweli. Ile kwamba unamwamini rafiki yako, huamini kila anachokwambia. Vingine unatilia mashaka, unapima. Kwa ile tu kwamba unamwamini Yesu haimaanishi unaamini maneno yake yote. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ile tu kwamba unamwamini Yesu haimaanishi unaamini jina lake. Na imani katika jina lake, mtu huyu anatembea sasa. Ndivyo ambavyo akina Petro alijibu wakati wanaulizwa mmefanya haya kwa mamlaka gani? Anasema kwa imani. Walimwambia nyanyuka, hatuna pesa wala dhahabu, kwa jina la Yesu inuka uende. Walipojua wakasema kwa imani katika jina lake mtu huyu anakwenda. Sio kwa imani kwa Yesu tu. Kwa Yesu unaamini nini? Kwa sababu Yesu ana vitu vingi ndani yake. Ile tu kumwamini jumla haitoshi. Haleluya. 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 Ile tu kwamba namwamini Yesu, unaweza ukafika kwenye jina lake ukasita. Na ishara hizi zitaambatana na wote waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Maana yake ni imani katika jina lake, watatoa nini? Pepo. Wataweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Wakishika kitu cha kufisha akitawadhuru. Hiyo si imani katika damu, hiyo ni imani katika jina. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa cheki, umeweka mikono kwa wagonjwa wangapi na hawajapona? Tatizo sio Yesu, tatizo ni imani ulionayo katika jina. Sasa hapa anatuambia na imani katika damu, maana yake msamaha wa dhambi na kurejeshewa kwa utukufu wa Mungu si swala tu la kumwamini Yesu, lakini kuamini kwamba katika damu yake tunapatanishwa na kuhesabiwa haki. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kitu kingine nataka uone, kama utukufu wa Mungu unaweza kupungua, unaweza kuisha pia. Kama utukufu wa Mungu una uwezo wa kupungua, una uwezo wa kuisha pia. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19, mstari wa 19 mpaka wa 22. Anasema hivi: tena mkewe huyo Feniasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe amekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikia. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanaume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi, akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu mkwewe na mumewe. Naam, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Nataka nikuonyeshe nini? Utukufu unaweza ukapungua na unaweza ukaondoka ukaishi. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiondoka wanaita Ikabodi. Ikabodi manake ni sanduku lisilo na Mungu ndani. Haleluya. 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 Sanduku la Bwana limechukuliwa. Mungu ameondoka katika Israeli. Huyu akazaa mtoto akamwita Ikabodi. Kwa nini? Utukufu wa Bwana umeondoka. Kwa ninachotaka nikuonyeshe, mwanadamu ameumbwa aishi katika utukufu wa Mungu, lakini unaweza ukapungua, lakini pia unaweza ukaondoka, usiwepo kabisa. Na usipokuwepo utukufu wa Mungu, hata wewe mwenyewe kumwona Mungu kwenye maisha yako ni ngumu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama utukufu wa Mungu ndio unaomfunua Mungu kwa jinsi ya mwili, kama utukufu wa Mungu ndio unaomdhihirisha Mungu kwa jinsi ya mwili, usipokuwepo kwenye maisha yako, hata wewe mwenyewe kumwona Mungu kwenye maisha yako ni ngumu. Si tu swala la watu wengine kumwona, hata wewe mwenyewe kumwona. Utakuwa unamuuliza Mungu kila saa, uko wapi? Wakati yuko hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Shida ni kwamba hajajifunua. Na akasoma habari za wana wa Israeli kwenye hii Samueli sura ya 4 niliyokusomea. Wakati wanapigana ile vita na Wafilisti wakashindwa. Wakaenda wakachukua sanduku la Mungu, wakaingia nalo kambini. Biblia inasema sanduku la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wakapiga kelele mpaka nchi ikatikisika. Wafilisti wakasema, wakaulizana kitu gani kimetokea? Alafu wakasema Mungu wao ameingia kambini. Hawakusema sanduku, walisema Mungu wao ameingia kambini. Ole wetu sisi, nani atakayetuokoa na Mungu mkuu wa namna hii? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Alafu Biblia inasema wakapigwa, wakapigwa, sanduku likatekwa. Lilipotekwa wakaenda wakaliweka kwenye nyumba ya Mungu wao, alikuwa anaitwa Dagon. Asubuhi wakaamka wakakuta amekatika vidole. Wakamwamsha tena, wakamweka tena. Walipoenda mara ya pili wakakuta ameanguka, amekatika kichwa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Swali langu ni nini? Sanduku lile lile ambalo lilishindwa kujifunua kwa wana wa Israeli kuwapigania vita, lilienda kujifunua kwa Dagon na nguvu zake. Mungu yule yule ambaye hakujifunua wakati wa vita kuwasaidia kushinda, alienda kujifunua kwa Dagon kwamba yupo na ana nguvu. Kitu gani kimetokea? Yupo lakini hajajifunua. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa damu ya Yesu inatusaidia, inatupa kibali cha kuingia mbele za Mungu. Damu ya Yesu inatupa kibali cha kuingia mbele za Mungu na kumwabudu katika utukufu wake. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10.
Weni, hamna mwamvuli? Mwamvuli hamna?
Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 22.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
njia ile aliyotuanzia iliyo mpya,
ile njia aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai,
iliyo hai, ipitayo katika pazia,
ipitayo katika pazia, yaani mwili wake,
yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli
na kuwa na ukuhani juu ya nyumba ya Mungu. Tukaribie wenye moyo wa kweli
kwa utimilifu wa imani,
kwa utimilifu wa imani,
ali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya,
hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya.
tumeoshwa miili kwa maji safi,
Tumeoshwa miili kwa maji safi.
na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anasema kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Maana yake nini? Maana yake kwa njia ya damu ya Yesu tunao uwezo wa kwenda mbele za Mungu na kuingia patakatifu pa Mungu kwa damu ya Yesu. Maana yake ni njia pekee aliyetuanzishia, anasema ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Maana yake kwa damu yake tunapata kibali na nafasi ya kuingia tena mbele za Mungu. Na sababu mojawapo ya kuingia, tuweze kumwabudu Mungu katika utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sababu mojawapo ya kuingia hapo patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo ni ili tupate tena nafasi na kibali na uwezo wa kumwabudu Mungu katika utukufu wake. Njia ile aliyotuanzishia ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kitu gani nataka nione? Nataka ujue namna ya kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Anasema tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia aliyotuanzishia yeye mwenyewe inayopita kwenye pazia, yaani mwili wake. Maanake ni njia ambayo Yesu mwenyewe ametuanzishia katika mwili wake kuingia patakatifu pake ili tuweze kumwabudu. Angalia Waebrania sura ya 13 mstari wa 11 mpaka wa 12. 13, 11 mpaka 12. Ebrania sura ya 13 mstari wa 11 mpaka wa 12. Ebrania 3, Ebrania sura ya 13, 11 mpaka 12.
Tasoma. Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa
Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa
ndani ya patakatifu na kuhani mkuu
ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi,
kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi.
viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anasema wale wanyama waliokuwa wanatolewa sadaka walikuwa wanaletwa na kuhani mkuu patakatifu kwa ajili ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nenda sura ya 9,
Milele amina. Waebrania
Waebrania 9 1 mpaka 3, alafu 6 mpaka 12.
9:1-3.
1 mpaka 3, 9 1 mpaka 3.
Basi hata La kwanza lilikuwa na kawaida za ibada,
Hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada,
na patakatifu pake pa kidunia,
na patakatifu pake pa kidunia.
Maana hema ilitengenezwa, ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Hema ilitengenezwa ile ya kwanza, Ndiyo, Ndipo palipoitwa patakatifu.
Na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu.
Patakatifu pa patakatifu. Endelea. Wa 12. Luka soma hiyo nyingine. Wa 6 mpaka 12. Nimesema 1 mpaka 3 alafu 6 mpaka 12.
Basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo,
Vitu hivyo vikisha kutengenezwa hivyo,
makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima,
makuhani wanaingia hema ya kwanza daima,
wakiyatimiza mambo ya ibada,
wanatimiza mambo ya ibada.
Lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake, mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu,
Hiyo hema ya pili, kuhani mkuu alikuwa anaingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu,
atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua
anatoa kwa nafsi yake na dhambi za kutokujua Za hao watu.
za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupangia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa.
Ndio,
Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri,
Sadaka na dhabihu zilikuwa zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri
kumkamilisha mtu aabuduye,
kumkamilisha mtu aabudie,
kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa na hata wakati wa matengenezo mapya.
Ndio.
Lakini Kristo akiisha kuja,
Lakini Kristo akiisha kuja,
aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema,
aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema yatakayokuwako,
yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
isiyofanyika kwa mikono, isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
bali kwa damu yake mwenyewe,
bali kwa damu yake mwenyewe
aliingia mara moja tu,
aliingia mara moja tu katika patakatifu,
katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele,
akisha kupata ukombozi wa milele.
Neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu gani nataka tuone? Anasema sadaka ilizokuwa zinatolewa na makuhani kwa wakati ule za damu za wanyama na kondoo na mafahali na mbuzi zilikuwa hazitoshi kuwakamilisha waabuduo. Kwa hiyo lengo za zile sadaka ni ili kumkamilisha yeye anayeenda kuabudu.
Amen.
Na kwa sababu zilikuwa zinatolewa kama sadaka za wanyama, zilikuwa na expire date, kwamba ile damu unaweza ukaenda nayo mbele za Mungu ukamwabudu Mungu ukapata connection na Mungu ukaingia nayo patakatifu patakatifu ukamwabudu Mungu. Na kwa sababu ni damu ya mnyama, kuna wakati ikifika muda wake haina nguvu tena ya kukufanya usimame mbele za Mungu.
Maji.
Lakini Kristo alipokuja aliweka agano jipya, anasema kwa damu yake mwenyewe aliingia patakatifu pasipofanyika kwa mikono ya mwanadamu, yaani mbinguni, ili aweze kwa damu yake aweze kuwakamilisha wale waabudu. Maana yake nini? Maana yake unataka kukamilika katika kumwabudu Mungu, lazima ujifunze kuingia patakatifu pa Mungu kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ambako ndiko utakapokutana na utukufu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana anasema damu ya Yesu katika kumwabudu Mungu ili uweze kukutana na utukufu wa Mungu. Maanake kama damu za mafahali zilikuwa zinamkamilisha anayeabudu, ili ibada yake iweze kukamilika lazima achinje damu za kondoo, damu za mafahali ili aweze kumwabudu Mungu. Anasema Kristo alipokuja kwa damu yake mwenyewe aliingia patakatifu pa patakatifu pasipofanyika kwa mikono ya wanadamu. Ili nini? Ili akishafanya ukombozi wa milele awakamilishe wale waabuduo.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kitu gani nataka kusema? Kwamba kabla hatujaingia kumwabudu Mungu, kabla haujaingia mbele za Mungu katika kumwabudu, maadamu tuna ujasiri wa kuingia patakatifu pake kwa damu yake, maanake njia pekee itakayokusaidia uweze kukutana na Mungu patakatifu pake ni damu ya Yesu.
Amen.
Na ukishafika patakatifu pake katika utukufu wake, utakapomwabudu atajifunua kwako katika mwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umefika mahali ambapo yeye yupo na anaweza akajifunua kwako, lakini si kujifunua kwako tu, na akishajifunua kwako atajifunua kwenye mazingira ulionayo. Kwa nini? Kwa sababu tayari umefika mahali ambako Mungu yupo na umekutana na utukufu wake. Maanake huwezi kumwabudu Mungu mahali patakatifu usikutane naye.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini swala unaingiaje hapo patakatifu? Kwa damu yake yeye mwenyewe, njia aliyotuanzishia ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tunataka tuende mbele za Mungu. Naomba kwaya wapande juu.
Sasa hivi wapewe kwanza, tuwapate huko pengine amejificha kule.
Tunaomba kwaya mpande juu, alafu inua sadaka yako mahali ulipo. Tunataka tutoe sadaka, alafu tutaingia kwenye kumwabudu Mungu kwa dakika chache, pamoja na kwamba hali ya hewa si rafiki, lakini tumebakiza dakika chache.
Karibu huko
Tuna dakika chache sana za kumaliza, kwa hiyo kuwa tu mvumilivu kidogo. Wanakwaya panda juu, alafu shika sadaka yako tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka, alafu tutamtolea Mungu.
tulia, kamfuata huko. Hakuna mfuko mwingine wa sadaka. Dada, kamata mfuko wa sadaka tu tukachukue sadaka.